Bro, ni mimi pekee naona hizi vitu ama tuko wengi? Cha kwanza nitoe miwani, unajua si mambo yangu but hii nakaa hivi chini na nafikiria bana, na cheki time. Kusema ule ukweli, tunaona hata mwezi imeisha na ni juzi tulikuwa tuna celebrate hii mwaka ikianza. Juzi tu uko na shamra shamra hapa nje, watu wakamwaga doo, watu wengine wakavunja chama. Kwanza niweke miwani kando. So ni juzi tu, ni juzi mtu wangu, zile blunder zimefanyika hapa nje ni mingi sana, na ni juzi. Sasa hii bro, tuko almost where we are right now bro. Time is moving so fast. Kama unavyocheki siku ya leo isishi imeisha na probably hakuna kitu positive umefanya. Hakuna. So the way time is moving right now bro, that means we have no time. So usijidanganya tuko na time mtu wangu, hakuna time. So heri tuache kuprocrastinate. Najua hii kizungu itawapita kidogo. Heri tuache kurukisha mambo, kupostpone mambo. Oh, nitafanya kesho, nitafanya. Ah, ni saa hii, fanya saa hii. Saa hii, saa hii. Juu times, unaona time vile inaenda, time waits for no man. Sijui kama hii kizungu iko kweli ama nimeunda vitu zangu, but time waits for no man boys. Vijana Gen Z wenzangu, hakuna time yetu, na nimekuwa nikisema hii kila time. Hakuna mtu anakuja kutusaidia, unanipata? Hakuna mtu anakuja kutusave saa hii, so ni sisi tujisaidie. So ukikaa tu hivi mtaani umechill, umekaa tu umetulia, hapana, huku ukitarajia ati kuna mtu anakuja kuokoe, kuna mtu anakuja kupatia helping hand, hakuna mtu wangu, hakuna. Na hii video itakuwa distract kidogo juu ya unasikia kuna mandege or whatever, but stick to my point kidogo. Acha ni stick kwa hii video, niache kuenda kila pahali. Hakuna mtu anakuja kupatia helping hand, it's very rare. Na ukipata situation kama hiyo, as I said bro, ni very rare, very rare sana situation kama hiyo happen. Mostly huwa ni watu wanatoka hapa nje wanasaka, wakisaka ndo wanapata, ndio Mungu sasa anawapatia hizo ma connection. So ni ngumu sana mtu akae tu kejani full time alafu anakuja na side. No, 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 no bro, there is nothing like that bro. So ile intuition inakuja kwa akili, intuition kwa Kiswahili nasemaje? Ile fikra ama ile dhamiri inakuja kwa akili yako inakwambia enda pale fulani, enda. Ile fikra inakuja tu inakwambia amka leo. Kama tunavyojua hatuna job, si ndio? Hatuna makazi. Sasa kuna ile feeling tu inakwambia toka kejani. So vijana tutoke kwa keja, tutoke kwa keja, tutoke, funga keja, umerent hiyo single room, hiyo bed sitter, ama unakaa kwa mzazi, toka, tembea tembea, huwezi jua utapata na jamaa huko akwambia nimsaidie kubeba hii, na ndio hivyo, msaidie kubeba. Ah, wewe si unaweza kuja, you know how it goes. Sitaki kuingia too deep into those details, but unajua vile connections zinaenda. Unaweza toka hivi kidogo upate jamaa kwambia, by the way kuna tenda fulani siku fulani. Kama the other day kuna jamaa aliniambia date, is it date 10 of certain month kwa kuna job fulani ya road construction, kuna watu wa mikono wanahitajika, so wanalipwa thao daily. So unaona kama hiyo siku singetoka, singepata na huyu jamaa na singepata information. Hiyo ni example tu natumia. So we toka na huna bonga, acha kunyamaza tu. You know hii mnaita sijui introvert, au mimi sipendi kuwa social kwa public. Hiyo kitu itatu cost bro. Hiyo kitu itatu cost mbaya. Usisikie kwa mneti wanakwambia you are supposed to be what do you call ati wewe sasa you're supposed to be by yourself, you're supposed to, hizi vitu no, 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 no bro, communicate na huyu. Yeye ni mtoto, ni mtu mzima, huwezi jua information utapata kwa nani, na huwezi jua deal fit utapata kwa nani. Unaona sasa ukiji exclude kwa hizi vitu zote, ukijifanya wewe ni mtamu sana, hautapata hizi deal, if I'm going to be honest. So kwa ufupi ni acha ku waste time, your time haikungoji. Unaona sasa ni almost noon, nani some few hours ilikuwa asubuhi. In fact some few hours ilikuwa jana. So the next few hours itakuwa kesho. Unaona vile time ina move bro, and the way time ina move, that means you're growing older and older.
Juzi haukuwa unakaa vile unakaa leo, si ndio? That means you are growing old and old and old. Or you're growing finer and finer and finer and finer depending on what you do. So wewe ukiishi daily uko na stress juu huna kitu ya kufanya, so that means you're growing older and older every single day. Like ni sawa kila mtu atazeeka, but wewe utatangulia because you are not in motion. Hakuna kitu unafanya important. So jieke kwa kufanya vitu important bro. Utakuwa ukiwa busy, that means you start to invest more on yourself, si ndio? Ukiwa busy utakuwa kuna vitu hutafanya. That means hapo utakuwa mjanja sasa. Utaanza kujanjaruka. That means kuna places hautakuwa sawa, kuna vitu hutafanya, like kuna watu hutabonga nao, watu wa upuzi. Sitaki kusema watu wa fala juu ita sound hiyo ni word ingine strong sana, mjinga, fala, stupid, hizo ni sitaki. Bado huta surround na wagangi ya upuzi, huta surround na watu wa upuzi. Like pia God naye atakupush kwa presence ingine fiti pia, unaona, utaanza ku self improve. So get in on your, na si ati nakwambia wewe peke yake, hizi ni vitu najiambia mimi pia. So yeah, time haitungoji masi, time haitungoji bana. Time haitungoji bro, time haitungoji. Hata design umekaa hapo unafikiria fikiria kwanza, unaona hiyo vile umekaa hiyo ndio time kwanza inasonga. Time inasonga bro, time uko unaona, but sijui kama ni mimi pekee naona hivyo man. Hii time uko idle, ai, time inasonga vibaya sana. But the moment you become busy, I don't know, it is the other way round. Ukiwa idle, but acha niache kujikoroga. Huyu I'm getting out of topic. Kwa ufupi ni time ina fly, whether uko busy ama uko busy, time ina fly. Kwa ufupi, just be busy bro, because ukiwa busy you start depending on yourself. Kuna kama nilivyosema hapo earlier, kuna vitu utakuwa unafanya bro. So hii video acha niachie hapo kwa kusema ni time is moving so fast and stop procrastinating man. Acha kushinda ukipostpone vitu and start doing bro, start doing right now. Whether una record pale fit, whether you record pale fit, whether job yako ni fit, whether ulipwi fit, like just do it bro. Hiyo ndogo ndogo hivyo. Yeah, I might not be the best person to advise you, but yeah, hiyo ndo ni ukweli yenye iko bro. Start doing now. Now nigga.